Akisoma mashtaka yao ya kesi namba 1 ya uhujumu uchumi ya mwaka 2023, wakili wa serikali kutoka ofisi ya mwendesha mashtaka mkoa wa Njombe, Matiku Nyangelo, amewataja watuhumiwa kuwa ni Benedict Erneus Masasi na Faraja Jumanne Sago, wakazi wa mtaa wa Mji Mwema mjini Njombe, ambao wanashtakiwa kwa makosa matatu ya uhujumu uchumi. Amesema kosa la kwanza ni la kuuza mbolea feki kinyume na kifungu cha sheria cha 40 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya mbolea namba 9 ya mwaka 2009. Ametaja kosa la pili kuwa ni kula njama ya kutenda kosa kinyume na kanuni ya paragrafu ya 4 ya kifungu cha kwanza cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya namba 200 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Akitaja kosa la tatu amesema ni kuisababishia hasara mamlaka ya kudhibiti mbolea Tanzania TFRA kinyume na kanuni ya paragrafu ya 10 kifungu cha kwanza cha jedwali la kwanza la kifungu cha 57 na 60 cha sheria ya uhujumu uchumi sura ya 200 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Nyangelo amesema makosa hayo yalitendwa kati ya mwezi wa 11 mwaka 2022 hadi Januari mwaka 2023 maeneo ya mitaa ya Mgodechi na Ramadhani ndani ya wilaya na mkoa wa Njombe, ambapo pia ameeleza kuwa washtakiwa walikuwa wakiuza mbolea za ruzuku zilizopunguzwa ujazo. Hakimu mkazi wa mahakama ya mkoa wa Njombe Liad Chamshama amesema kuwa washtakiwa hawatajibu chochote kutokana na mahakama hiyo kutokuwa na mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo ya uhujumu uchumi. Katika kesi hiyo inayotetewa na mawakili wawili ambao ni Musa Mhagama na Oscar Mwenda, washtakiwa wamewekewa dhamana ya shilingi milioni 30 ya mali zisizohamishika, ambapo wao wawili wameweka bondi ya shilingi milioni 10 kila mmoja na wadhamini wao wawili wameweka dhamana ya shilingi milioni 5 kila mmoja na wako nje kwa dhamana kwa mujibu wa sheria kifungu cha 29 kifungu kidogo cha 4 cha makosa ya uhujumu uchumi, na wamepewa dhamana mpaka Machi 30 mwaka huu kesi itakapotajwa tena.